Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu leo imezindua ripoti yake ya mwaka 2011 ya haki za binadamu kwa Tanzania bara na Tanzania visiwani, ambapo ripoti inaonyesha mambo mbalimbali yahusuyo haki za binadamu. Katika ripoti hiyo, masuala yaliyobainishwa kwa upande wa Tanzania bara ni kama vile rushwa kuingia bungeni, wanaume kupigwa na wake zao pamoja na mengine mengi.
Kwenye upande wa huduma ya elimu, nchi yetu kwa ujumla, katika sekta zote, katika ngazi zote, shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu, ni kweli kwanza tunaipongeza serikali, imekuwa ikifanya vizuri kuanzia mwaka 1961. Uandikishaji wa wanafunzi katika ngazi zote umekuwa ni mkubwa sana, lakini changamoto inayobaki ni kwamba elimu tunayopata si bora katika ngazi zote. Elimu tunayopata inazidi kushuka kila mwaka. Nchi yetu kiuchumi tumeendelea kufanya vibaya kulinganisha na nchi zingine za jirani, na vyombo vingi vya kimataifa vimekuwa vikifanya ulinganifu, lakini Tanzania pamoja na kwamba tuna rasilimali nyingi za nchi, tumeendelea kuwa chini.
Kwa upande wa Tanzania visiwani, yaliyobainishwa ni pamoja na kukiukwa kwa haki za watu wenye ulemavu, kukiukwa kwa haki za kuabudu pamoja na mengine mengi.
Kwa upande wa Zanzibar, suala la adhabu ya kifo bado linaendelea na wako watu magerezani ambao wanasubiri kutekelezewa adhabu yao ya kifo. Ripoti hii tumejaribu kushauri kwamba serikali iangalie kama kuna umuhimu kweli Zanzibar kuwa na adhabu ya kifo.
Tuendelee na Kurasa. Mtandao huru wa vijana Tanzania ujulikanao kwa kifupi kama MHUVITA umewataka vijana wanaojishughulisha na shughuli za ujasiriamali kujikusanya ili kutambulika kwa ajili ya kuanzisha mchakato wa maonyesho ya bidhaa zinazotengenezwa na vijana. Mtandao huo umetoa wito huo kufuatia vijana wengi kuwa wabunifu lakini bidhaa zao zimeshindwa kujulikana na hivyo vijana hao kukata tamaa na kurudi nyuma kiuchumi.
Tumekuja na dhumuni la kuanzisha project ambayo itakuwa inaitwa Dar es Salaam Youth Trade Fair, yani maonesho ya biashara kwa vijana wa Dar es Salaam. Tumeanzia Dar es Salaam kwa sababu tunaamini Dar es Salaam ndo kiungo muhimu sana katika nchi yetu kimasuala ya kibiashara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba vijana wenzetu ambao wamejiingiza katika mambo ya biashara waweze kuchukua fursa hii kuja katika maonesho haya ili waoneshe bidhaa zao. Maonesho haya tumewatarget sana vijana kwa sababu tunaamini vijana ndo soko kubwa la manunuzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waendesha bodaboda kutoka sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam hii leo wamekusanyika katika viwanja vya Jangwani kutoa kauli na msimamo wao juu ya agizo la mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA ya kuwataka kuanzia mwishoni mwa mwezi huu kutowapeleka abiria katikati ya jiji. Wakiongea na Kurasa, waendesha bodaboda wamesema katu hawatokubali agizo hilo lenye maamuzi magumu na yenye kuwaumiza.
Tumeenda Sumatra, kuna karatasi zote tulikuta zimebandikwa ukutani pale, tukajaribu kuchukua photocopy, tukajaribu kuangalia maeneo ambayo yamewekewa ratiba kwamba kuna bodaboda zinatakiwa ziende mjini au zisiende, ni huko pembezoni ya mji, yaani kuanzia Vingunguti, Tabata Dampo kuendelea Buguruni kwa Mnyamani. Lakini ukirudi wilaya ya Kinondoni, at least kuanzia Ubungo, njoo mpaka Magomeni, Mwembe Chai, Kigogo, Ilala, Mchikichini, Boma, haturuhusiwi kwenda mjini. Sasa tukaona sisi vijana kama vijana tutafanyaje ili tuweze kuishi? Bora tutumie sisi kama vijana kuitana hapa, tuungane mawazo yetu kwa pamoja, tuweze kutoa lalamiko letu, tupate mwafaka wa barua kwenda kulalamika sehemu husika ambazo zinahitajika. Mwenye duka analipa leseni shilingi 20,000. Wewe tu kuendesha pikipiki unalipia motoveko, insurance, kila kitu, bima, unaambiwa ulipe leseni 150,000. Hivi kweli jamani, Mtanzania tutapona hali?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.